Okay, so uliishi Ukunda miaka yote ama ulikuwa ukishika dabu mara Ukunda?
Si unajua baba na mama walioana kikazini.
So Guru, elimu ya dunia na akhera yenye alichapa sana ni ya akhera sana.
Ya akhera ndo nao sana sana, hiyo ndio yangu.
Eh.
Kwa 1998 hapo. 98 99, Heroin kaanza hapo sasa. Kanda nayo hivyo hivyo yani, lakini unajua ile dini ilikuwa niko nayo yani. Sasa ile ikifika Ramadhani naacha na ile mambo yote. Maana kwa pia naweza kupigwa probation, kifungo cha nje. Huku nimeshikwa na hivi kifika kule.
So ushaishikwa ukapigwa kifungo cha nje?
Lakini mimi kwa sina bahati ya kufungwa mimi rumani, sababu nilikuwa mtoto wa mama. Sasa mama kwa ni mind. Pengine yani najua kuna tabia nyingine mara kwanza fananishwa. Kumbe jamaa ameramba kule. Sio mimi, sababu kwa sina tabia ya kuramba mimi cha kwambia.
Kweli.
Ndio huyu inapigwa pigwa tayari hata ni mlazimu. Nitatetewa na watu ambao sio mateja.
YouthPod, hii ni sauti ya vijana. Tunaangazia biashara, vipaji, mapambano na mbinu za kutoboa. Hadithi hii inakuhusu wewe. Jifunze, hamasika na amini inawezekana. Mimi naitwa Chuni, sauti ya kitaa.
Usikose kuangalia YouthPod pale YouTube Chuniflix.
Sasa Guru, ile process ya kuacha sasa. Ile process ya kuacha, maana saizi kwenye process ya kuacha ilikuwaje wewe kwako?
Sasa ndio siku yani ile mimi nikasema ni hapo sasa, wewe mchizi njoo sasa.
Eh.
Akaja akanigongea usiku. Hapo ndo 27 28 hiyo. Ndio naanza kushika shape. Sijui hata kushika ile shape yani. Chizi yani pole pole wanasuka mwanzo wa pili ya tatu.
Na bila kupiga hizo siku tatu.
Na mboto. Mimi nilipofika kule ndani sikwenda kiwanjani nini, nikaingia kwa nyumba mimi nikatulia. Hapo sijalipwa. Lakini sasa mchizi anajipungula akaniambia, shakula lunch kule, nikaja pia pale. Tukaenda mahali kwa kama chapati na kisuru nini, nikaingia kwa nyumba yani. Katulia yani kalala tayari. Lakini kuumia hivyo hivyo naumia, lakini sasa kumbe ile shape kama nilikuwa riabu yangu yani.
Kweli.
Siku ya pili nikaamka hivyo hivyo. Ya tatu basi naomba watu wanapunguzwa. Nishapiga siku tatu yani nafika pale ambapo watu wanapunguzwa. Nikamfuata nikamwambia mwanangu vipi? Mimi nimetoka kwenye shida kule ndugu yangu. Mbona rudi tena kiwanjani? Naambia siwezi mwambia chochote, foreman ni mkubwa pale yule nini nitafanyaje? Kuna mwenzangu fulani huko kujamia akaniambia ndugu yangu, tunaweza enda hivi hivi daradara hadi sisi nini? Kitambo hicho yani tutatembea tu, hakuna manyumba mengi la nini. Sasa twenzetu safe. Kaingia yani.
So ulikatwa wewe? Kule ulikatwa?
Hapa akatupatia kitambo hicho yani kibarua ni 250.
Kule airstrip ukakatwa. Kwa siku.
Wacha sasa nakula sijui 600 500, 250. Watoa bango zangu 7 na sumni hapo. Na yule mwenzangu tukashuka pole pole ta. Tukafika kule kwa kama saa 3 hiyo. Na jamaa fulani daradi hapo hapo kuna shule fulani sijui inaitwa Diani Montessori hapo.
Yeah, Montessori, yeah.
Hapo. Tukaingia hapo na jamaa, nikafuta jamaa vipi? Tunauliza line. Sasa tuko wawili, yani mbona nataka watu wawili? Sasa mmoja akavute maji, mmoja ingie kwenye ukoroga pale. Mimi ningepalle koroga, najua hapa hawezi mwagwa hapa. Huku kwenye kuvuta maji hapa sasa hivi za mwagwa huku. Kaingia mimi pale mimi nini.
Kwenye kukoroga.
Kaanza pale pale. Lakini baadaye kuna jamaa anaitwa Dickson, nikamuimbisha mimi. Nikamwambia vipi ndugu yangu? Mimi nataka unishike mkono. Nimetoka kwa kwingine kwa tabu sana.
Kweli.
Na kule nikirudi itakuwa shida, na nitasema vipi? Vipi? Kamuelezea, elezea, elezea. Sawa. Kama siku mbili tatu yule mwenzangu kamwagwa tayari. Mimi nikashikiliwa pale. Sasa kuna yeye mwenyewe ana vibarua wake watatu mwenyewe wa special ameweka kama ni yeye peke yake ameambiwa aende kama pale resort hapo nini, anaenda atenda nao. Kama siku na mbwa bibi wawili atapunguza moja, mimi sikosekani. Bado tumeenda juu Bougainville, yani zote, yani hizo zote ma resort hizo ma Tele Nomad nakumbuka pale juu ya State House ni kule. Hiyo pool nakumbuka tujenga sisi.
Okay.
Sasa tukaenda mara anibeba tu. Hata kama watu wanapunguza mimi nitakuwa pale pale anishikilia tu.
Kweli.
Kumbuka mwisho wa siku nafanya hivi naomba safari ya Shimoni. Kanibeba mpaka Shimoni. Da.
Naambia ndugu yangu, ile Jumamosi ukinilipa mimi mwanangu pesa yangu naweka tu mimi. Kitambo hicho yani sina simu la nini. Pesa yangu nafanya tu kamali kwenye agent na peana namba mjomba wangu fulani anaweka ile pesa yangu huko kukunda huko.
Okay.
Niko kule kule haba kidogo. Ah, Jumamosi wenzangu hawaja ghetto, niko kule kule yani kama nimeua yani huko nyumbani siji.
Ukutaki.
Sikutaki yani niko kule kule mimi. Hapo bi mkubwa yani anioni wala nini, niko ghetto shakuja nyumbani sasa hapo anioni. Mpaka mzee anioni. Kumbuka alipiga kama miezi kama 4 hivi. Mzee anioni, aenda kiwanjani kuulizia namba sio hatujui yuko wapi huyo mtu. Wale mateja wenyewe wote hawajui mimi niko wapi.
Uko wapi?
Mama hajui niko wapi. Wale mabro wangu hawajui niko wapi. Yaani wote hawajui niko wapi.
Mzee mzima yuko shimoni.
Eh, ndio piga sasa ambaye anajua yule mjomba wangu sasa, Modi. Mdogo wake na mama. Sasa ndio anajua yani ambia fresh. Ah, mara pale namwambia hebu chukua kama 300 mpatie mada hapo. Anachukua anampatia bi mkubwa. Kwani yuko wapi? Unakuuliza yuko shimoni.
Sasa kule shimoni ulikuwa wafanya nini? Baada kwa sababu uliachwa na Dickson kule.
Dickson nimeenda naye kule, yani wako kule wao Jumamosi wanakuja ghetto.
Oh,
Yani ile kampuni ya jamaa itwa Baraza, kampuni yake itwa Baraza.
Oh.
Eh, ofisi yake ilikuwa pale German B hapo. Inaitwa Baraza, Mjaluo huyo.
Oh, so akija Jumamosi lakini wewe ndio uji sasa wabaki kule kule.
Siji wenzangu wote kumalalani akina marafiki zangu.
Anakuja Mande kule.
Eh, anakuja mande niko kule kule, nimebani makini. Hapo situmii uraibu wote yani nimetulia tu. Kakaa. Ah, mwisho buda kaingia sasa ni kule kule akanitafuta. Ah, naona kashangaa. Huyo haja pale pale hotelini hasa hoteli inaitwa Reef. Hiyo Reef kwa ndio tushafanya mareception yenyewe pale. Akaja ananiambia mzee mimi ni mzima sio na wasiwasi, mzima sana. Niko huku nafanya kazi. Kantia jero hapo fresh. Akarudi buda kwa hizo hizi mali mali hizi. Yaani biashara yake ile ndio niko na mimi uza nguo nguo nini, biji costume vya watoto nini. Ndio mwisho nikasema ah, chanka akarudi zake. Na zetu fresh. Ah, mwisho wa siku. Lakini mwisho wa siku nikakaa nikasema kweli Mungu alitikia zile dua zangu za tahajjud zile kuomba ni Mungu yani nitoe hapa niweke hapa.
Maana ulijua sio nguvu zako
Ah, nilikuwa naumia wewe. Kiamka asubuhi yani huku mgongo kama unakatwa msumeno hivi.
Okay.
Eh, alafu hapa panapiga yani alafu flu ndio hizo yani roast. Wale jamaa yani wanauliza pia muda mwingine sometimes naweza naambia mwanangu nitaacha vipi? Anakwambia sivuti nenda mati, lakini yeye anakwambia ameenda mati. Kama na mara ya lala kwa zile dawa, lakini baadaye sikia mara anavuta sababu ile dawa ambayo aliletewa ile bado ni drug ile.
Okay.
Sababu ile drug analala. Niko nao mabrother zangu wengine waenda kama na mtu amelala. Sasa da mimi nimetoka rifu fresh yani kaja nasema da Mungu nimeletwa tena mtaani nitafanyaje mimi? Sitarudi kule. Katulia, lakini hapo ile pesa yangu ambayo iko kule kama 10 na hivi kama 12 kapiga piga kazi pale bokoboko hapo nimechukua pale napiga puli nikana kama 25K yani. Ah, life mzee, nikasema acha ninge tena kiwanjani lakini ndogo ndogo kidogo yani ile kamshika bro mwingine ambaye vipi nafanya fanya biashara kidogo hapa nijaribu nitatusua vipi. Ah, nikifanya kidogo tu bro wangu mwingine pale nikafanya tu kidogo nini. Sasa life unajua kurudi pale nimeshikwa na mabosi hapo. Nikipiga tu ndani ya kama miezi kidogo tayari nikaanza project yangu ya biashara zangu, kapata capital pale, mimi nikatoka tena pale kiwanjani. Eh, ndio kaanza biashara zangu za duka sasa. Kafungua biashara zangu. Nilikuwa na jamaa fulani anaitwa Sido. Eh, Sido huyu cameraman huyu Sido mjua huyu Said huyu Sido. Yeye alikuwa na duka lake pale pale Arena nini. Sasa ninavyomwona biashara yake na nikamuuliza vipi kaka? Tafanyaje biashara?
Ya kuinspire yani wataka kama yeye.
Eh, naambia nitakufundisha mimi kaka, usio? Naambia poa. Hapo nakumbuka hapo idea hapo sikuifuata, jua sasa umri wangu na umeenda kufika kule bidi paka yani naomba nikapimwe miaka sasa ndipo.
Okay.
Eh, kufika kule anaambia we miaka itabidi tuipunguze hii.
Kufika wapi lakini?
Msambweni.
Msambweni.
Bidi nikapimwe miaka ibidi ipunguzwe. Tena kwenye ID kama nimezaliwa T5 kija huku nitakosa tena ID. Niye kwenye T7 ndio nipate ID.
Okay.
Bidi ifanywe hivi. Mimi mtu wa T2 mimi. Eh, habidi ifanywe hivyo kweli, akaja kweli diani pale. ID pale. Kapata waiting card yangu pale, nikasubiri nini. Ah. Nikamwisha nikapata ID yangu, nikamfuata sasa niambia sana ID mimi. Ah, kweli kafundisha polepole tukiingia mara migration hapo zamani mpaka ndio ile kuna katasi fulani inaitwa short visit hiyo mwisho ni Tanga hiyo. Lakini sasa kufika kule Tanga ni wanakutetea hivyo hivyo wale mabasi mara kufika kule huwa uitoi. Hata ukitoa utaambia nimepandia Tanga sio kwa tu nini.
Kando naanza mara moja.
So biashara yako ulikuwa unachukua mzigo Bongo waja nao.
Yani yeye ndo akaanza kupeleka sida, amepeleka sasa, ndipo nachukua naye vile ndo anze tuenda kwao, tukaa asubuhi tuende zetu Kariakoo, tunachukua mzigo nini, jioni turudi huku, tutapanga mzigo wetu.
Eh. Eh. Mhm. Mm.
Kesho asubuhi tutarauka kama 10 tuingia kwenye basi tuje nyumbani.
Mm. Mm.
Pole pole hivyo hivyo yani.
Sasa Guru, jamii ilikuwa na kutafsiri kama teja, unaona?
Ile kitambo ile.
Kitambo, lakini umepiga piga, umejipiga mwenyewe riabu na shepe, mpaka ukajitafuta, ukarudi tena maeneo kidogo, ukapiga piga, ukapata capital, umeanzisha biashara, unaona? Sasa jamii kutoka kwenye negative sasa mpaka kumbe mzee mzima saizi ana biashara yake legit, biashara yake halali. Support yao ilikuwaje? Walikuja dukani ama hatuwezi enda kwa teja?
Kwa sababu kuna kipindi huko nyuma 203 nilikuwa nafanyaga mziki huko kitambo hicho yani.
Mhm.
Sasa ile ilikuwa tunafanya mziki lakini unajua mtu kwa hawezi nijua mpaka unione.
Mm. Mm.
Yaani watu wengi kwa yani kuna wengine kwa juu kwa mimi mteja mpaka unione yani kwa hapa napo.
Kweli. Kweli.
Sasa ule mtaani tunajua huyu mteja.
Mhm.
Sasa ile mziki ile 2010 pale Gogo Shimoni sasa nishakuja hivi katika jamaa fulani Daddy Q ndio piga piga na mziki pale.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa mle kana tunaficha sasa mule yani.
Okay.
Kwa tunaficha ile mambo tunaficha ile madhambi yetu ya uteja nini.
Mm. Mm.
Sasa hapo 2012 pale ndipo tena biashara zangu za nguo pale.
Mm.
Pia tukaficha nile lakini watu wanajua ile kuna wale wengine wanajua unauza nini.
Mm.
Lakini wale wengine wanajua huyu wako tu mle kiwanjani. Sasa kwa tunaficha lakini najua pale najua jamaa sio teja mimi maana
Mm. Mhm.
kwanza ile niko ile na sasa ile ninajenga na mikorogo tu najua sasa ile au jamaa aliacha kweli.
Alicho kweli.
280 29 tunajua aliacha sasa ndipo pale anajua sasa aliacha fresh kabisa.
Mm. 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 Mm.
Nakumbuka 2010 hapo 2012 kaitwa interview Pwani FM ndio hapo.
Mhm. Mm. Kama msanii sasa.
Hapo napiga muziki yani fresh.
Mm. Mm.
Hapo niko na ndio nimeachana na Daddy Q.
Mm.
Kuna mchizi fulani kwa tujui BSK naye kwa ningia pale pale kwake napiga muziki hapo, mara tumekuja juu Bustani. Sasa hapo kisema interview sana na mwanangu mimi yani fulani kwa Captain Louis aliniita kwake Baraka pale pale, nikaanza kutoa ile introduction nini yote, nikaanza kueleza yale mambo ya drug sasa pale, kwa nini ilikuwa hivi na hivi, kipasi pale ndio nimeacha.
Mm. Mm. Mambo yako. Mm. Mm.
Jamii ndio kaanza kujua kumbe ilikuwa hivi mpaka ameacha. Pwani TV hivyo hivyo, nikaenda Shake FM hivyo hivyo yani.
Mm.
Kaya ndio sikuenda sababu ilikuwa ni ya juzi juzi mwisho mwisho.
Mm.
Pale sasa ile sasa kule nimetakasika, lakini mtu akija dukani pale anakuja ile kwa au jamaa ndiye. Hapo nimeacha mpaka mambo kuuza madragi hapo yani biashara zangu za manguo yani.
Mm. Mm.
Yaani muonekano ule yani kwa ni guru sasa guru kweli.
Biashara manguo. Mm. Biashara sasa iko Jamaica, iko Nuru, iko wapi?
Pale kwangu sasa hapo kwetu ambapo naishi nimejenga mlango wangu, alafu hapo Msikiti Nuru hapo kuna mahali kwa California, pa duka yangu na duka mbili, moja iko kule moja iko huko.
Mm. Wakati huo lakini tunaongelea wakati huo, wakati ukianza.
Sasa hapo wakati naanza hapo nilianza kuuza hizi kuzungusha tu hivi hivi yani.
Oh, ni kuzungusha.
Na bike yangu fulani hapo.
Mm.
Baiskeli ya mwisho nikapata mlango.
Mm.
Sasa hapo Jamaica hapo na mlango, kaja nikapata mlango mwingine.
Mm.
Hapo najua capital kubwa hapo sasa naanza hapo fresh.
Okay. Okay.
Sido pia naona jamaa kwa mara namuibia nini.
Mm.
Pia akaja akafunga. Sasa akawa anaenda mwenyewe kule sasa ndipo.
Oh.
Kule paka yani mambo ya ile short visit imeacha nenda na temporary ndipo ile fresh naenda poa yani nagonga fresh nini mwisho kapata passport nini fresh yani hapo sasa ndipo nimekomaa.
Mm. Mm. Okay. Sasa biashara yako sasa, kuanzisha biashara kutoka kuzungusha mpaka umekuwa na mlango, tangu ulikuwa unaenda na temporary mpaka saizi una ile kadi ya mwanzo mpaka saizi unaenda na temporary. Hiyo ilikujenga wewe vipi? Kama guru yani as a man.
Hapo nilijenga fresh sababu ile nimejenga fresh sababu 2013 hapo ndo nikafunga ndoa hapo nikaoa sasa. Sababu nilikaa nikafikiria hapa hapa maisha bila familia nitabugi. Sababu maisha ya kuspend pesa nashika jua pesa haifanyi chochote nini.
Ni kweli.
Hapo nakumbuka na watoto wawili before hapo nioe.
Okay.
Lakini pale nasoma bado vile vile yani. Ndo nikaoa hapo 2013 sasa hapo fresh. Ndio maisha kaanza familia hapo. Ile kurenti na nini nini. Mwisho pale pale 2013 14 ndio kaja kanunua sasa huko Mvindeni sasa, kanunua mali kwangu kaanza kujenga yani.
Mhm. Mm. Mm.
14 15 16 naingia mimi ndio nikamia huku sasa.
Mm.
Hapo ndipo biashara zangu imekomaa kweli.
Okay.
Yaani guru kama guru.
Okay. Sasa ukiongelea ndoa sasa, kwa sababu tulivyoanza ni kwamba wewe uliishi na mzazi mmoja kwanza, na mpaka baada ya muda mrefu ndo ukaanza kujua mapenzi ya mama baada ya muda mrefu. Wewe sasa ilikusaidia vipi saizi kuhandle familia yako?
Kanisaidia familia yani vile vile nilivyokuwa nani, kwa sababu mwisho ukiwa na mke kwa nyumba kuna vitu vingine utavipunguza mwenyewe.
Mhm.
Kweli.
Utavipunguza yani. Utaenda mwisho utajua mimi nimeacha familia kule nyumbani.
Kweli.
Sasa ile sasa nilikuwa najua familia kaanza tayari nikapata hapo nakumbuka. Kapoteza mtoto hapo mwanzo, nikaja nikapata sa fresh mwingine akatoka, nikaja kapoteza mwingine, nikapata mwingine. Yaani
So mlipoteza watu wangapi?
kwenye ndoa nilipoteza watoto watatu nafikiri nimepoteza watatu.
Nani?
Sasa sababu tuna wawili.
Na wawili.
Miaka yote yani poteza watatu pale na wawili fresh.
Okay. Mm.
Kila life nashukuru yani nilivyoa.
Mm.
Life kawa smart sana. Kwa nakumbuka wanangu walishikilia mkono yani ni Hasani Green Boy alishikilia mkono fresh, Mwadzibere hao yani nakumbuka sikutoa kitu mimi, sikutoa kitu.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Kweli.
Walishoot kuanzia mwanzo mwisho. Bujra hapa alikuwa maana pia yani jua nimechanganyikiwa na wale watu wale marafiki wamekuja siku ile ya sherehe, watu wa town, Likoni, wapi wote wamekuja, Captain Lou amekuja hapo nini.
Mm. Mm. Support yani, eh.
Wao kina Park Melody hao, kina Bagiza.
Mi kwanza hata harusi yako nakumbuka, maana ilikuwa 2013.
Wakuja hapo na wasanii pale.
Ilikuwa 2013.
Sikujua pia mpaka nauliza wameenda kulala wapi, kumbe wameenda kulala kwa Hassan Salamu, sasa ndio ameenda kulala pale kwao pale. Ndio baadaye asubuhi nao tayari washakuja tayari mpaka ile amekuja kule kwangu sasa kule juu JFC ndio akachukua fresh.
Mm. Mm, mm.
Kaja pale kaandalia nini kwenda kwenye ndoa kwa hao nini mpaka baadaye unajisherehe.
Mm, kweli.
Yaani alishikilia fresh nakumbuka.
Mm.
Yaani kuna watu wameweza kupata shukrani zao kila siku nasema ni kama ku bless Mungu awa bless au kina Hasani au kina Maziwere, kina Bujra au.
Mm. Mm. Kweli. Mm. Mm.
Besa watu ambao walishikilia yani walishoot kabisa free yani sikutoa kitu mimi nakumbuka.
Mm.
Na nilikuwa na pesa tambo hicho.
Kweli. Kweli.
Sijui kama nilitoa na mimi siku moja sikutoa kitu mimi.
Lakini walifanya toka kweli. Mm, kweli.
Unaona alifanyia fresh show love kabisa yani wanangu nikapata CD yangu fresh ya harusi nini poa nini.
Mm. Mm. Na mpaka sasa bado ipo.
Hiyo basi sijui iko wapi, labda kana madiski yani mimi sina mimi potelea. Mama mbele kwa amani.
Sasa sasa nikuulize Guru, siri ya familia bora ama ili familia ishikamane, kwa mfano yani wewe, mkeo na watoto, siri kubwa ni nini haswa? Ama siri ya urembo haswa, wengine wanasema hivyo nini haswa?
Ibada. Ibada, fanya ibada. Familia itakuja vizuri sana, utaenjoy. Ushasikia adhana huko tayari. Wewe acha shughuli zako, tawadha pale, ndio kwa swali. Kuna vitu tayari vishakupita, labda kwa kupate pia chingine. Umeenda mosque umerudi pale, hapana mna vitu mna share. Alafu ile kushare kwa na mwenzako kwa nyumba, mna share naye, vitu tufanye hivi, tufanye hivi, na share. Tulishikana pale pale yani mimi yani na mke wangu tulishikana sana miaka yote.
Kweli. Kweli.
Fresh maisha ndo yani sikuwa na life kuyumba yani.
Vitu vilipanda.
Nashikana vilipanda tu yani vilipanda fresh yani.
Mm.
Hapo kwa fresh tukajenga mjengo kaja tukahamia Vindeni fresh mpaka leo hii.
Mm. Mm. Mm.
Ndio karudi huko sasa tena sasa kwenye biashara tukafanya marekebisho tena, kaanza kuwekeza yani tena.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Life ikaanza hivi mpaka sasa hivi hata nikilala mpaka saa 5 lakini najua siku naingia.
Mm. Vitu vyaingia huko. Sasa chengine tena nitataka kuuliza Guru. Lazima saizi pia kuna vitu ambavyo kama mkeo yapitia ama labda alipitia kwamba watongozwa na Guru, yule alikuwa teja, yule alikuwa akiuza unga, alikuwa akiuza cocaine, vitu kama hivyo, shutuma kama hizo, ulikuwa mkipambana nazo vipi?
Hizo yani tunapambana nazo mpaka kwa niza kumwambia mke wangu ule mtu si ni mgonjwa wewe. Ina nini? Watu wanashangaa mbona tunazaa tu tuna afya nini tunaendelea nini? Mbona hivyo sana? Mara ni yani hivyo vitu vinatokea mpaka sasa hiyo tunaweza kumwambia ule bwana wako ni mtongozaji na nini?
Mhm.
Hakuna mwanaume ambaye atongozi bwana nje. Kisa nini? Akisha hata kama mtatongoza basi akisha huyo mtu ambaye anatongoza huko nje asikubali. Yaani usikubali yani kuvunja ndoa yako yani, kuvunja familia yako.
Kweli.
Wewe alifahamu mboko lakini familia yeke mbele yani. Unaona?
Family comes first.
Yaani wewe heshimu yani. Na ukikaa niomba Mungu tu akupe riziki na akupe mwisho mwema na akupe maisha tu fresh yani mazuri yani, yani maisha ni ibada tu, asikwambie yule mtu yani.
Mhm. Mm.
Unaachana uraibu wote yani wewe ingia kwenye ibada yani.
Mm. Sasa Guru, kuna saizi kuna vuguvugu la vijana kuingia kwenye mihadarati. Wengi wanatumia maribu tofauti tofauti, wengine wanapachika, wengine wanavuta, wengine wanadunga, wengine wanakula. Naona unahisi sana shida huwa nini watu kuingia kwenye hizi anga?
Urafiki. Urafiki. Wewe huwezi fuatana Hassan Salami wewe. Yeye ni mtu wa makamera. Lazima utachukua mambo ya kamera, utaingia kule mambo ya video production nini.
Mhm.
Kwa hivyo ukishikana na Mbogi wewe kama mtu ni muni yule, lazima atakuingiza.
Mhm. Kweli.
Unaona, atakuingiza mule, lazima atakuingiza. Na ukishikana na mtu ni mvutaji bangi, kama si mvutaji bangi utakuja vuta.
Mhm.
Ukipatana na mtu kama ni mshirikina, wewe lazima utakuwa mshirikina.
Mhm.
Wewe ukipatana na mtu kama ni mtongozaji, atakufundisha kutongoza, utakuwa mtongozaji bwana.
Mhm.
Unaona?
Hata kushikana mtu mpenda mpira pia mwisho utakuja kupenda mpira hivyo hivyo.
Ni kweli.
Sasa ni rafiki. Mimi nakumbuka rafiki ndo aliniingiza hivyo yani. Ndo aliniingiza kwenye madawa kulevya rafiki.
Mhm. Kweli.
Sasa na wengine kama wengine kuna vijana wengine walikuwa mahafidhi sasa, lakini mtu anaingia kwa rafiki yake pale, umeona mwisho ampa wale matemba anaita makospam anatia.
Mm. Mm.
Yale madude acha nikwambie nishatumia mimi yale zamani. Kila yale madude akili haisomi tena.
Mm.
Haisomi akili. Yaani kama mpanga ukilishika wewe mkishaenda kwenye misere yani. Yaani nakisha ile panga yani alirudi yani mpaka ushachukua kitu yani. Niko vile yani. Sasa ushaingia ushabandika pale usikie ushapa kitu unavuta nini. Yaani kesho utashangaa kesho napiga tu. Wale tunaona sasa hii wana system zao lazima yani hawezi tuamona kama teja zile tembe zile, ule ni uteja tayari.
Hakuna uteja, uteja ni huo.
Teja zile tembe yani bwa mdogo au tu ni mbogi wale ni mateja tayari. Kwa sababu huku kwa amebandika sijui pachika sijui goro. Hapo hapo ana zile cospam. Alafu sasa ndipo amevuta. So na wengine pia wanaenda kuingia kwenye madarati wako. Niona sasa wengine kauliza ngamba vijana nasema sasa walikuwa chafu. Ambao sio chafu. Wako kwenye teja sasa hiyo ameingia wako hapo hapo JFC bwa mdogo fulani pia twaje.
Mteja kabisa.
Naulizia ameingia. Pole pole tu. Sasa ushaingia kule. Ule uni ndio unazidi mwanzo. Mimi kule kwa nafanya matukio makubwa.
Kweli.
Sasa ameingia kwenye uteja. Ah, hapo ndio msalaba wenyewe kubeba namna noma.
Sasa ili tupunguze hizo hali tuwafanyaje? Maana hatuwezi ua kabisa hivyo vitu, lakini ili tupunguze, wahisi jamii, serikali, washikadau wote, kufanyike nini ili ndio mambo yapungue?
Ule yani Vile vitu yani kwanza yani serikali mwanzo apambane na wauzaji. Pambana na wauzaji mwanzo. Kama vile pale kiwanjani ukifika pale JFC hakuna ile drug, wataenda kuvuta wapi? Pale mwanzo serikali ndio kule. Alafu sasa vitu vingine kama hivi kwa wanavyofanya pia serikali sasa hii nasikia sijui mara wanafuata wengine door to door nini. Kuna wengine niliona sijui amejisalimisha sijui nini. Lakini tunaona amejisalimisha lakini kifika bado uraibu anao mara ajira yani kama wakubwa hawa.
Mm.
Kwenye ile timu umeenda pale pana base labda kama sijui ndio inaitwa Oza Oza ama inaitwa sijui Mwataruma. Pale pale kama mkubwa labda China ametuma amechukua vijana kama watano pale. Kule amechukua watano, wengine amechukua watano, anachukua anawapatia ajira. Kila kitu kimekufa. Na pale pale labda amechukua kama yule bigi mwenyewe sasa anauza mabangi na nini. Amemweka kule. Atakaa mwisho atafikiria kutafuta pesa ile kazi yake fresh, ataacha kuuza ile mihadarati unaona.
Kweli.
Hasa ile sasa lakini hawa viongozi pia wanachangia yani. Kama wanajiangalia wao. Mwenye nacho ndo anapewa. Tuona mtu amekaa, mimi nakumbuka mimi kuna siku tulifanya hapa hapa vile tulifanya kompyuta.
Mm.
Tulifanya kama wiki tatu. Tukapata mpaka certificate na certificate kabisa muhuri ule mwekundu kabisa serikali. Kamuonyesha mpaka Faisal mimi. Naambia bro vipi? Mbona ndio hii basi. Kama unipengine unaweza unifanyaje, si unaweza nichukua mimi katika kama reception na kama sinajua ma laptop hapo na nini ma computer. Kila kitu nakijua hapa vipi? Poto ongea nini? Hata ukipiga simu atapokea wapi basi? Ndio hivyo yani.
Mm.
Hamna. Sasa anachangia pia wakubwa.
Na jamii je?
Jamii sasa kule yani. Wewe kama una ndugu yako ni jaribu kumwambia acha kufuatana na wale watu. Kama atakusikia. Mimi sikuambiwa na mtu.
Kweli.
Liacha mwenyewe lakini mimi wanashukuru mimi kuna mabwana mdogo wanapa advice sana sana. Mpaka nina imani nashukuru kuna wako wengine haswa. Na mwanangu fulani Msambweni alikuwa chafu sana kwa muuzaji sana. Yule akapata advice nikamwambia mwanangu fanya yote sije ukaonja madude. Lakini na wakati mimi nikamwona yuonja mzee akavuta kwa yavuta madawa kweli. Nikawa nampatia advice naambia mwanangu vipi? Na siku nikamwingilia mimi niko full yani mnyamwezi yani nimekula unyama fresh. Nikamwambia naona mimi na enjoy. Naingia na pira hapo fresh. Yule ananiambia unaona na enjoy, situmii lolote mimi. Vipi mwanangu? Fanya maana naambia lilia bi mkubwa wako achukue kijiloni hapo. Fanya fanya mambo, katoe kiji passport hapo, agent wako peleka. Kumbuka siku kuja akanitext yule mchizi. Vipi mwanangu? Ah, niko Makatari. Nilikusikiza fresh mwanangu pale. Huyo nakumbuka yani wako vijana wananisikiza mpaka wengine ambao wako ma streets wananisikiza. Mimi yani kaa nao naambia mwanangu hivi vitu si. Kwa sababu mimi sina rafiki mimi yani. Lakini wanaona lakini zile chafu nini yani wote wanangu ile wanajua nini. Lakini nikamfuata mwingine naambia mwanangu vipi? Wao wananisikiza wengine.
Mm.
Yuko mwingine huku huku.
Mm.
Lakini sasa namuona ana kiboda boda chake fresh.
Ya pili.
Mpaka juzi alinifuata akaniambia mwanangu mimi na demu nimtia ball nini.
Mm.
Niambia sasa hapo Lilia mamako ama sista zako kutafuta kama kijiloni achukue maagent wako. Ah, serikali kina sijui nani hawezi kuchukua peleka kote.
Kweli.
Hamna mali ambayo utapelekwa na hizi kaunti na nini. Wewe lilia mamako tu kijiloni uchukuliwe. Ananiambia sasa hii aliniambia yani alianza hizo process.
Mm.
Namwambia Mungu huenda pena akaondoka. Yaani nashukuru Mungu.
Sawa.
Yaani sasa kama vile ni ma advice hizo, lakini kuna wengine huwezi mshauri akwambia oh masnitch nini, sio wenyewe tunasota au mbona peleka mafamilia zao wale wamebobea kwenye uraibu.
Mm. Kwenye uraibu sana.
Huyo ngumu kumtoa yani.
Mm.
Mungu mwenyewe ndo atamtoa Mungu yani.
Kweli, kweli. Sasa ushauri ambao utampea baba mdogo ambaye yuangalia pale, ambaye na yeye jana alionjeshwa ama na yeye tamani kuonja, kwa sababu mwisho wa siku umesema ni marafiki. Sasa wewe wamshauri vipi kwamba kwa sababu ushapitia uzuri wake, mwanzo wake na ubaya, kila kitu.
Uzuri wanawaambia sana, wanawaambia sana hiyo. Wanawaambia pia, wanaambia yani ndugu yangu kula vyote hivyo sababu ile weed kuacha ni faster, tezo pombe nini, lakini heroin drug yenyewe ile kuacha ni ngumu ile. Na mimi naweza kuambia pale nje ni vijana yani usijaribu kuonja drug, usijaribu. Yaani kitu tunachoto unga wenyewe itani mondo juu nini? Unga heroin. Najua cocaine hawaiwezi, ina pesa nyingi. Cocaine ina pesa nyingi. Lakini heroin iko rahisi. Kifika sijui na 8 pale anapata hapo kiwanjani na nini. Nawaambia ndugu zangu, yani madogo zangu, yani wale mnainuka mna ushazi makospam nini. Usijaribu kuonja drug, kitu kinaitwa heroin, usijaribu. Hilo jaba lako kula mwisho najua utakuja kuacha. Lakini usijaribu kuonja unga tafadhali, nawaomba ni pale nje. Please, yani nawaomba kama mtanisikia mnisikie na mnaniona sahihi, tafadhalini usijaribu kuonja unga. Hilo na wanawaambia kila siku.
Mm.
Wananisikiza, naambia Guru hatuwezi.
Kweli.
Wao wanasema Guru hatuwezi, naambia hivyo hivyo. Kwa sababu nakwambia mimi nikipiga bomu yangu ama mnazi yangu sio fresh, naambia hata hiyo bomu achana.
Mm. Achana nayo.
Achana nayo, toa mnazi. Naambia wewe fani ajira ziko, sababu siku hizi kibarua ni 600 sasa hii.
Mm. Kweli.
Hiyo wiki unatengeza hela nyingi bwana.
Kweli.
Naona sasa shangaa ile si zamani kwa ni 250.
Kweli.
Naona sasa hii hawa sababu mimi naona mbakija pale nalipa mpaka wengine naweza patia fundi anapatia 1000 na kibarua 500. Sasa nakwambia fundi ni 1200, naambia hapa sio kwa Mwamtumbo, sio kwa India hapa, mimi kwangu vile vile.
Mm.
Fundi 1000 kibarua 500, twendeni vile vile. Naambia ningefikiria vile ambao niliumizwa mimi nyinyi mtaumizwa. Mimi sio Mwamtumbo mimi. Naona Tanzania ile fresh imekuja hata buku fresh, chukua tenga yako mpatie 500 fresh.
Eh. Eh.
Ama mboje 1200 sijafika huko mimi.
Umefika huko.
Vile vile tuna kiasi la fresh.
Mm. Mm.
Na fresh tuenda vile, lakini sana naambia ni vijana ni ajira zipo.
Kweli.
Hizi mikorogo. Ukimwona si mtu tunafuata tu fundi bwana.
Kweli.
Bwana mwenzako unajua wewe ni fundi, si nishike mkono.
Mm. Mm.
Basi maana kuna mafundi fulani ana vibarua wao, wewe alimshikilia hivi yani mweni wake.
Mm. Kweli.
Ndio kama vile mimi vile shikana na Dickson, ndio kama hivyo jamaa sasa.
Mm. Na neno lolote kwa watu ambao walikushika mkono kwenye safari yako, kwa sababu haukuliweza peke yako. Kuna watu ambao walikushika mkono kuanzia familia na watu waliokuzunguka wote. Wewe kwa sababu leo umepata nafasi ya kuongea ukweli wote na kilicho moyoni, na labda pia hujawahi labda wa appreciate, labda wakasikia kwamba Guru anatu appreciate. Wewe unawaambia nini watu wote ambao walihusika kwenye safari yako mpaka kwanza gizani mpaka kwenye mwanga saizi, mpaka umekuwa mfanyabiashara mwana familia?
Mimi mtu ambaye namshukuru kwanza ni sister yangu sana na shemegi yangu, wala alinishikilia mkono mwanzo tambo pale. Mama yangu sasa hapa ni baba yangu, Mungu amlaze mahali pema.
Amen.
Huyo analishikilia, yani huyo alikuwa ajali hata kula kisikia naongea vibaya ni ile mtoto wangu na nini.
Mm.
Yaani na mama yangu pendo vile vile, yani alikuwa ni ile yani ni mtoto wangu yani mzazi fresh yani.
Kweli.
Yani kama hao nashukuru Mungu sana yani. Nashukuru Mungu yani ni familia yangu tu ndio ilikuwa anashikilia mimi yani na kusupport yani tu yani.
Kweli. Mm. Kweli. Mm.
Na mpaka baadaye nilivyokuwa nikaoa yani familia kwa mke hao walinishikilia sana yani. Marehemu fulani, marehemu nyanya yake mke wangu akaitwa Mwanapili. Huyo ndo alianza ile tena pale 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 nauza pale. Akaja yani mzee kuna vijichama chama nini? Unaona tunachukua loni, tunafanya hivi kweli kwanza pale pale. Ah kweli. Mke wangu anashikilia hivi na yule mama hivi. Kule Masezando anashikilia ile familia fresh, maana baadaye ile kwa nasonga nipo naonyesha ile life hivi.
Mm.
Pia kuna baada ya familia nyingine huku kwangu Kwa hiyo ni fresh anavuta nyuma, lakini huku alinishikilia. Yani wale masezani familia kwa mke wangu na appreciate sana. Yani baba mkwe, mama mkwe, yule nyanya yake mke wangu, mjomba, mna mjomba fulani mmoja huyo kwa serikalini. Ndio alinifuata kipindi kingine, anambia achana hivi vitu hivi, mambo yatakuwa mabaya. Kweli pia nikamsikiza, nikatoka kule mahali kabisa.
Kweli.
Hao walinishikilia mpaka sasa hivi, yani wananishikilia. Tanki kwama mimi. Wao wananisimamia hao.
Kweli eh? Sasa Guru, umesema uko na shop mbili. Hebu waambie viewers, mtu akitaka kudrip, akitaka kula unyama, anakuja wapi ndo akucheki akupromote?
Kwa sasa hii mtu anifuate kwangu Jamaica, hapo ndio kwenye biashara yangu sasa hii hapo. Hapo kabisa. Sasa nafanya marekebisho kabisa, ndio ile kinyamwezi zaidi hapo ndio kwenye biashara yangu.
Lakini labda mitandao, ile mtu akitaka kucheki nini?
Mimi yani niliamua kuishi maisha yangu ya yani vile Mungu anavyotaka, ni vile vile yani ya Kiislamu na kibara zake. Sina mtandao wote mimi.
Okay, that's good.
Sina Facebook, sina Twitter, sina Instagram, sina lolote, yangu ni WhatsApp tu. Yaani mtu akitaka tu kama anahitaji pale ambaye anaangalia pale basi najua kingepata naona wewe namba yangu tu zitawekwa hapo. Watu wako na mtawekwa hapo, tuonyeshe namba yangu. Ukija tu Mandingo hapo opposite hapo barabara zamani kwa Jamaica, ukiuliza kwa Guru tu, mimi nashukuru Mungu yani hata mtoto mdogo atakuleta, hata mama mboga, nyanya mboga atakuleta kwambia.
Waletwa. Kweli eh? Kweli eh? Lakini Guru, pia tulivyokuwa tunapiga piga story, umesema kwamba wewe ulikuwa ni mtu wa muziki na pia sisi kuna wengine tunakujua kupitia muziki. Huu muziki ilikuwa ni kwa sababu ya lifestyle ilikuwa mwaishi ile hood, kwa sababu Calif sijui nini ilikuwa ni mtaa muziki muziki, na wewe ukaamua uingie kwenye muziki, ama ilikuwa ni talent yako ambayo ulikuwa uko nayo?
Tulijaribu pale 203 kitambo hicho, nakumbuka wasanii wanakuja na Daddy Sele, kina Fisherman, LZP, kina Chukuzia hapo bado na Rude Boys. Sasa alikuwa akija tunawaona wapiga muziki mara kuja kula ni hasa, lakini tulikuwa tunajaribu na rafiki yangu mwingine, Mungu amlaze mahali pema, pale kwa teja naye aitwa Zuma, na kosi fulani chetu tulikuwa tunaitwa D12. Tukaanza hapo, tulikuwa na talent mle mle za kuchana na nini, lakini hapo sasa tuna jamaa hatuna hata studio yani. Lakini tukafanikiwa siku moja kaja kapana Big Omieri sasa, ndio mara mwanzo hapo ikaanza hapo. Lakini hapo niko teja vile vile na muziki kwa vile vile.
Okay.
Lakini baadaye hapo sasa ndipo huko sasa ndipo nshao hapa napiga ile muziki fresh ndipo kiruki kweli.
So pole pole. Uliamua lini sasa kufanya ile mziki, like saizi niko serious kwenye mziki?
Ile muziki serious pale 2010. Kumbuka ulifanya ngoma moja ilikuwa inaitwa Msanii Njano Daddy Q. Hiyo ngoma ikapenya sana mpaka ma KBC nini hiyo. Chani hivi tulifanya hiyo hapo kwa na skili rasa hapa muziki.
Na mziki
Lakini sasa pale pale kumbe nile mpaka ufanye ngoma na yeye ndipo tamba ukifanya ngoma peke yake peke yako lazima pale pale kaona chana
ndio iende. Haiendi. Okay. So ulikaa sana kwenye mziki kwa muda gani?
muda sana ni kama kini ile serious yani pale sasa nipo maana kumbuka 2015 hapo bado kwa napiga piga muziki, lakini nikaona sawa nini sasa hivi, ni sababu hapo hapo umetoa audio ukipeleka radio pia yule radio presenter umkatie ndio aipige.
Ile serious. Nataka umkatie.
Haya, sijui hiyo video kitambo wakati pia kuna ma YouTube wala nini unapeleka kwa jamaa yetu wa Backstreet. Hiyo pia ukimpatia kitambo iende ije na hii collection kama za nani kina DJ Bunga nini hapo mingi pale katika ngoma yako pia umekata ujue ndio itambaye ngoma yako mule. Sasa unaona nikasema hapa mwisho. Ndio baadaye wakati ukaja kama kina Bujra na sana kwa hiyo mambo ya Just on Trial hapo na movie moja tukaja tuka shoot hapo.
Ukaingia kwenye
Sasa pale kwa ile game kwa nimeingia kweli maana pale pale niko vizuri pia kimfukoni, naweza enda studio nikapiga ngoma na nikafanya video mwenyewe nini, kasongesha ngoma mwenyewe nini, nikawa naona hakuna faida yote.
Okay.
Naona namaliza tu pesa ile muziki.
Lakini wakati huo pia kulikuwa na maneno kwamba Guru Boy na Busy K the producer huwa hawapatani. Busy K nakumbuka alikuwa producer sana Mishemishe, nakumbuka. Sasa hii maneno ilikuwa ni ya kweli ama?
BSK pana kipindi wale mabwa mdogo pia ilifika mahali anawafinyilia sana. Yeye ndo namuona yuko pale pale yu. Sasa mshemishe paka anasa tu mtaani. Lakini mule mule yeye anapenya yeye. Sasa ile mabwa mdogo ile kuna dogo fulani alikuwa ametoka pale Pakdizo, nasikia saizi anajiita Kid Africa. Pale pia alikuwa anafinyiliwa vile vile na yule mchizi hivyo hivyo.
Okay.
Sasa siku mimi Kamchukua naambia njoo ghetto, njoo tulie nini tufanye fanya mambo.
Mm.
Kashika nao sasa ndipo kwa ndio namsukuma mara ameenda kwa TK, mara nini tunafanya nini?
Mm.
Akaanza kutoka pale huyo. Sasa mishemisho kajileta sasa pale.
So beef kwa Guru sasa.
Na hoja pale sababu shafanya ile harusi leo na main artist nikamweka huyo Park Dizo, Park Melody anajiita Kid Africa, nikamweka yeye.
Kid Pakdizo Mm. Mm.
Siku pale kuja nikapata nafasi. Akaja anambia bwana vipi yule jamaa na nini?
Atumiza.
Kamchukua yeye ndio akaja pale kwangu. Sasa ndio kawa na ile chuki yani. Alafu hakuwa mtu fresh kweli vile yani.
Mm. Kweli.
Hakuwa mtu poa.
So hiyo bifu ile ndio mpaka leo iko ama ili wakati mka kusuluhisha?
Ilifika pale yani mwisho ile tukienda kule pia tulienda kwa Arms, nakumbuka hapo siku tumefanya ngoma yetu na wale mishemishe. Nini na nini, akaenda kumwambia kule mbona wao jamaa fanya goma hapo sijui hapo kwako nini?
Mm.
Mpaka ni logo hakuiweka yani Arms hakuweka yani.
Mm.
Kaja lakini goma likatambaa hivyo mtaani yani uzuri yani mula yani mpaka kina Mvuri yani unajua ile sababu ile watu na watoa yani kufanya nini na nini.
Kweli. Kweli.
Kwenye kani na wapi yani walikuwa wanajulikana mishemshe ile mishemshe kweli ndipo yani.
Kweli. Kweli, kweli.
Sababu yani anachotaka mimi nafanyia.
Wafanyia.
Anataka nafanyia pale hawezi fanya chochote.
Kweli.
Yeye ni ile muziki tu basi. Mtoto ana mtu ana muonekano yani anamwangalia msanii ni muonekano.
Eh. Kweli. Mm.
Sasa anafanya vile vile yani ile agoma kaanza hapo sasa ndipo mishemishe kweli yani mishemishe na Guru yani.
Mm. Kweli, kweli, kweli.
Ndio akaanza bibi flag pale. Na pale napo juu pana yule Park Melody yuko hapo.
Sasa Melody. Sasa kwa sababu wewe ulikuwa kwenye industry ya muziki hapa Ukunda nini na nini, na wakati huo pia kama umezungumza mishemishe, kulikuwa na kishoka, kulikuwa na laptop zama hiyo area. Wakati huo labda ulikuwa uko gwiji wa muziki tayari, kama uko kama mkubwa unaona, na maba mdogo ndio ulikuwa umeteka huu muziki, hapa Ukunda, na watu walikuwa na matarajio kwamba watafika mbali, unaona.
Pale ambapo ndio. Kabisa.
Lakini wewe unahisi wasanii kama mishemishe, laptop, anguko lao lilikuwa ni nini? Lilisababishwa na nini?
Mishemishe mwanzo wakijaribu kupeleka ngoma radio OBSK kule na kanyaga na wale jamaa. Na pesa vyake na watandika sijui pesa tuelewi, ngoma shangapi ipigwi nini tunaona.
Mhm. Mm, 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 mm,
Lakini sasa pale ngoma zangu mimi nipatia lu mimi ngoma inapigwa itapigwa baraka itapigwa kama kawaida.
mm. Kweli.
Fresh sasa ile sasa mwisho mwisho na bwana mdogo wenyewe pia akabugi na nini. Pia nao akaanza kule kule mtaani anatumia yule, anatumia lakini haoni ile pesa anayotumia mimi.
Eh, okay.
Ile ambayo natumia mimi pale sababu unalala pale, unakula, unavaa.
Mm, mm.
Mtu yani ile fare juu yani anaenda tu anaenda tena kupiga show nini.
Aiyo, kweli.
Sasa ile show labda ile pesa tunapewa pesa ngapi? Tunapewa pesa nyingi ni 5,000 ama 4,000. Na utakatia vile kile kidogo utabaki ile.
Mm,
Sasa nini kuna hizi ma proposal hizi hawa kama wakina Mvuri alikuwa nazo, enda pale kuna zivumbi na karatasi unachukua mnajaza hizo proposal zenu na nini na kazi minutes nini. Hasa mule kuna pesa kwanza tokezea yani kama 100,000 mtapata nini.
mm, mm.
Pale ndio kaanza ile kuna biashara kaanza tukafungua duka moja msikitini nikamwambia ili sasa ile la timu lakini langu la kwa sasa pale pale wao wanataka sijui pale pale ndio chukue pesa mara nguo wafae wao nini.
Na kwangu. Eh,
Nikamwambia sawa twendeni hivyo mwataka. Si mwataka hivyo fresh.
eh,
Mwisho mwisho nikamwambia basi pesa twendeni vipi?
mm,
Kuna pesa ya pili ka kule kule mtaani kwao anakutumia ni yeye mtu wenu.
mm, mm, mm.
Ambao mimi nawatumia yani wale wa vijana. Hawaoni vile ninavyofanyia yani.
Nifanyie.
Nikamwambia nawatumia watu wenu.
Mm.
Watoto wenu hao. Mimi nikawashilia vile.
Ah, ah.
Nilivyowachilia vile vile tu.
Mhm.
Yaani mishemishe kaenda mtaani kabisa kakufa pale pale. Yaani kakufa hivyo kabisa.
Kweli, kweli, kweli.
Kwa kule ndipo laptop nao amepata time anapanda nini, wale wasanii wengine wanashika fresh huku mishemishe kafia kabisa.
So uongo. Mm, mm. Kafia kabisa.
Na ndio wasanii ambao kwa angeenda mbele kabisa.
Kabisa, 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 kabisa.
Mali alikuwa ameshika kabisa, Kafa kabisa.
Na pia kama ulivyosema kuna wakati uliingia kwenye acting na Msambweni Arts Troupe. Unazungumzia vipi kipindi kile pia?
Kipindi kile yani ni vile vile tunafanya game hamna kitu.
Ah.
Nakumbuka paka mimi yani hata location hata kama ni gari mimi yani mimi ndio nitatafuta mtu mwenye gari nitatumia mwenyewe.
Mm.
Kama ni costume mwenyewe yani vile vile kwa tutajitafuta.
Mm.
Kwa siwezi laumu tutajitafuta.
Mm.
Ila baadaye tunajua mule mule mna vijipunguli vya tokezea.
Mm.
Lakini utaviona pia utaviona.
Mm.
Wenyewe wale wakubwa washafinyilia lakini nasema cha twende tunaonekana mbaya.
Wakubwa walikuwa kina Green Boy.
Green Boy hapo sema kwa sababu kubwa sana kubwa pale kwa ni Bujirani.
Ah.
Kwa sababu yuko pale front na nini.
Mm.
Mpaka mwisho nikaona upuuzi cha nitoke mimi nikatoka.
Wakati huo lakini wewe mwenyewe uko fresh pia sasa.
Niko vizuri sasa nalia Sam ndo sulizi kitu pale.
Mm. Mm.
Lakini wale wenzangu pale pale sikia analaumu laumu na nini.
Ah.
Lakini siwezi laumu kwa sababu gani? Ni game ambayo na mind.
Au sio?
Kiangalia Gundo ameact kama jambazi pale kwenye ile movie fresh naona nimeonekana poa, wewe unajulikana fresh poa.
Mm, mm, mm. Kweli.
Yaani kujulikana ndio ndo tunataka sisi.
Kweli.
Kwa sio ile kuleta mafanikio.
Mm, mm.
Kana hivyo hivyo nini napiga vijigame nini kaachana nao nikasema basi hizi game acha nitulie.
Mm. So saizi wewe na entertainment na mziki Bado damu na maji na mafuta saizi.
Taki kabisa kusikia vitu kama hizo yani. Hamna tena. Sasa naangalia familia yangu.
Kweli.
Na familia nzuri sana, enjoy sana. Sana na enjoy sana ile familia. Najua watoto kupata tabu mara shule nini mara hivi nini mara akiwa mgonjwa nini. Sana enjoy na wale watoto yani.
Lakini wengine wanaweza sema Guru saizi umri umeenda lakini bado yala unyama vile vile, kwani yeye hawezi vaa kitu zima saizi ache kutulia nini, ya kula mangepa, ya kula makrezi. Mpaka lini mzee?
Mimi mfanya biashara mimi. Alafu nyama ile nyama kuna nao. Basi sometimes hapa dukani kwangu pengine naenda mahali labda nikaenjoy nikatulie na familia yangu nini. Kikuja home maisha ya kawaida tu, fanya ibada, natulia nini. Sasa tafanyaje? Kila nguo yangu na mkono ni kali, nauza sasa pale nitavaa kitu gani?
Sasa. Kweli.
Unaona? Sasa ni unyama tushazoea toka zama zile zile tu hiyo paka leo. Tushazoea.
Mi Guru, mi nakushukuru sana kwanza kufika hili chimbo kwa sababu malengo ya YouthPod ilikuwa ni haya haya, kuelimisha jamii. Naona na watu kama nyinyi ambao mna vitu ambavyo vinaathiri vijana directly, ndio ilikuwa lengo letu, kwa sababu you never know who is watching.
Yeah.
Mtu anaweza angalia hivi ndio kama mwanzo wake na yeye kufanya nini? Kubadilika, unajua mwisho wa siku. So sisi tunaku appreciate na pia sisi wenyewe tumepungika, na I'm very sure yule ambaye ana watch hii kitu kuna kitu kimoja amechukua kwa Guru.
Kabisa.
Hata kama wewe si mraibu, lakini kuna kitu kimoja kuhusu life umekichukua. So mi imekuwa fiti conversation na naku appreciate sana Guru. Kwanza umekuwa punctual, umefika mapema, umependeza, na ku appreciate sana.
Sawa sawa.
Lakini mwisho wa siku bwana, hapa Guru, sisi huwa tuna tamaduni fulani. Huwa sisi tuko na mchezo wetu unaitwa Ribashongilo. Jina la tabu tabu, lakini Ribashongilo bwana ni hichi kikapu. Hichi kikapu bwana hiki kwetu ni muhimu sana.
Nakiona.
Yani hiki ni kama sijui utakilabel vipi, lakini ni muhimu sana. Kina umuhimu mkubwa. Na humu ndani huwa mna karatasi. Unaona? Hizi karatasi huwa ni maswali. Umeona? Sasa bwana huwa mtu ana hizi karatasi ni zaidi ya tatu. Unaona? Lakini unachukua tatu. So wachukua moja, waisoma chenye kimeandikwa hapo ndani ambalo ni swali. Alafu ni sharti wewe ujibu. Unaona? So tutashika hapa.
Nishike hivi.
Shika kama mimi hapa nitasema mimi, twende zetu pole pole, mimi Seif Gururia.
Mimi Seif Guru,
Guru, na hapa kwamba nitasema ukweli na ukweli tu.
naapa kwamba nitasema ukweli na ukweli tu.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Haya. Nasema nishaipitia huko probation huko. Kwa
Shapitia huko. Kubaya huko sana.
kwa haya, naomba okote kimoja. Nitaomba usome na ujibu.
Jina lako la utani la utotoni. Jina langu mimi sikwenda na lingine. Jina langu ni lile Guru, kwa sababu babangu alikuwa anamuita Gururia, kwa sababu kwa kuna jamaa wale mateja aka pale, "Oye, mna Gururi hapo mahali?" Sinaona alikuwa anamuita Gururia. Hasa mwisho ila mimi kwa nile sometime naja hapo, wewe vipi, mbona umekaa hapo, si mnaambiwa hapo? Amba Guru mdogo amekuja. Sasa ile Guru akitoka ile Guru, mzee Guru yaja. Kwa tabia anaondoka. Ile Guru akaja Guru Junior. Ikawa vile vile yani kwanza vile vile yani Guru ndio ile ile jina.
Okay.
Mpaka ile ile.
Haya. Kota cha pili.
We.
Matatu.
Jambo gani usilopenda watu wajue kuhusu wewe? Jambo gani wasijue? Ninachoingiza yani kwa mwezi na vitu vyangu nilivyowekeza, ninachoingiza sitaki wajue. Wala sitaki wajue kitu gani ambao nakiingiza yani. Labda hizo biashara wajue ile biashara, lakini vitu vingine sitaki wajue kitu gani yani.
Cha mwisho.
Kurasa. Ukipewa milioni 1 utafanya nini? Da, mimi mtu wa kuwekeza. Hiyo nakupa miezi miwili hiyo tu. Nitaongeza kama 500,000 za juu yani, za kwanza yani miezi miwili nitakuwa nishaweka asset fulani.
Itakuwa zinaingia kuingia tu.
Mm.
Najua nitawekeza, najua pale nitawekeza. Na hakuna kitu cha kuwekeza chingine. Biashara ni nyumba. Sasa hii biashara kubwa ni nyumba, wekeza kwenye nyumba. Nyumba yani inarudisha pesa yako yote.
Mm.
Chana na gari ya nini, gari tafaruku. Ushakuwa nao magari. Sio. Kama una hela yako sasa ukipata, usinunue gari.
Mm.
Eka mjengo.
Au sio?
Wa biashara. Utakuingizia ule.
Nakubali. So ladies and gentlemen, sisi tumefika mwisho wa kipindi. Tumekuwa na Seif mwenyewe Guru Boy na imekuwa fiti. Lakini mwisho wa siku sisi tumekuwa wapi? Tumekuwa Melting Point Fast Food and Caterers. Wakali wa kufanya nini? Wa kufanya events. Kwa mfano una event chako, unataka kula kula nini, make sure na wacheki Melting Point Fast Food and Caterers. Lakini nyuma kamera ambao wametupendezesha siku ya leo na siku zote ni 8 and 8 Studios. Hawa ni wakali kuhusu coverage zote, na ukitaka kushoot podcast kama mimi, una harusi yako, hata Guru alifanywa na kina na the same team, so wako very experienced, wanajua wanachokifanya. Lakini sisi kufika hapa tumefikishwa na Kio Cabs Diani. Usafiri wetu tukiwa tunazingatia usafiri na usalama, na mahali pa kwenda ni wapi? Ni Kio Cabs Diani. Lakini make sure pia ili tucheki sisi tunapatikana wapi, tunapatikana YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, handle ni moja tu, Chuni Flick. Lakini Facebook ni chuni_ke. Na kila siku YouthPod inapatikana full on YouTube account Chuni Flick. So kama kawaida yenu, mimi I've been your host. Mimi naitwa nani? Mimi naitwa Chuni, sauti ya kitaa. Until next time.